Upande wa heka heka ya leo inatokea pande za Mbagala, lakini mimi niliweza kuzungumza na mama mtoto huyu ambaye yuko hospitali ya Muhimbili, ambako kiukweli ni tukio moja la kusikitisha, linaumiza.
Limetokea huko Mbagala.
Limetokea Mbagala tukio hili, lakini tukio linamhusu mtoto wa mwaka mmoja na miezi 9. Unajua tena mambo ya watoto, mtoto mdogo unajua anaweza akatoka akaenda nyumba ya jirani, watoto wanakuwa wasikii, inaelekea nyumba ya jirani kuna duka, kwa mtoto huwa anaenda saa ingine kuna mayai. Umeona mtoto anaweza kavunja. So unajua watoto, mtoto yani kisema mtoto kila mtu anaelewa vitu kama hivyo.
Yeah. Tunaelewa ya.
Ehe, kama wazazi, kama watu wazima, nafikiri kama unaishi kwenye jamii kuna watoto unaelewa hichi ambacho nakizungumza. Sasa huyo mtoto aliingia kwenye hiyo nyumba, haijajulikana mpaka dakika hii alifanya jambo gani kubwa. Lakini inasemekana kijana wa humo ndani alikuwa anapiga pasi. Kwa hiyo kitendo alichokifanya, maanake mama mtu hajajua, hakuwepo kwenye tukio, mwanae alifanya tukio gani kubwa mpaka kupewa adhabu aliopewa na huyo kijana humo ndani. Lakini yule kijana baada ya huyo mtoto kufanya hilo kosa, sio alikuwa anamfukuza, sio alikuwa anafanyaje, yule bwana alikuwa na pasi mkononi ya mkaa. Kwa hiyo alichokifanya ni kwa hiyo mtoto nafikiri alikuwa anamwangalia, yeye akamletea ile pasi jichoni, pasi ya mkaa. Yule bwana akamchoma mtoto ndani ya jicho. Yaani ile pasi ya mkaa kwenye ncha ile ikaingia kwenye kijicho cha mtoto pale. Yaani hivi tunavyozungumza yule mtoto ametolewa jicho.
Pasi ya mkaa ikiwa ina moto wake
Pasi ya mkaa ina moto wake. Kwa hiyo yule mtoto ameungua hivi hapa kidogo puani hapa, lakini hili jicho ndo madaktari baada ya kuliona wamemwambia mama jicho halifai tena, kwa hiyo inabidi tufanye nini?
tulitoe.
Tuliondoe. Kwa hivyo tunavyozungumza mtoto yuko pale Muhimbili anatibiwa, mtoto ametolewa jicho kwa kuingia tu kwenye nyumba ya jirani.
Na walikuwa hawana ugomvi hapa kama kihistoria.
Hawana tena majirani pua na mdomo. Unajua majirani pua na mdomo, maana sio majirani wa maana unajua mtoto mdogo hawezi kwenda mbali sana. Yaani ni hapo kwa hapo.
Mchomaji umeongea naye?
Wewe usio na wasiwasi, tumsikize kwanza mama. Msomaji anashikiliwa na polisi kwanza.
Ah, okay.
Mchomaji jamani kweli.
Hayo ndio maana sasa.
Msikilize mama, nimezungumza naye ilivyokuwa.
Mimi mwenzangu, yani sijui nikwambieje ndugu yangu, kwa sababu nilikuwa sipo. Nitoka saa 12 nikaenda kwenye pilika zangu. Nilivyorudi tu niko njiani namsikia mwanangu analia kwa sauti. Yaani ile sauti jinsi alivyokuwa analia, roho ilistuka sana. Nikahisi tu mwanangu kuna kitu kimempata. Bahati nzuri kwa nimefika pale nimkuta kabebwa na babake. Na watu wamejaa pale. Nauliza mwanangu kafanya nini? Wananiambia oh, kapigwa na pasi ya moto. Pasi ya moto ilikuwaje? Nimeishia hivyo hivyo. Nimemchukua mwanangu nimeweka mgongoni. Nimechukua daftari, nimempigia dadangu simu anakaa Charambe. Tukaondoka hospitali Zakhem. Tumefika Zakhem, tumemwona daktari mkuu wa macho. Akatuambia nendeni Temeke, nendeni Temeke. Ati sijaenda Temeke, nikaona bora niende kwanza polisi. Nikapata karatasi, tukaenda Temeke. Temeke tukapewa transfer kuja Muhimbili. Kwa hiyo kwa kweli cha kukwambia nitakwambia nini? Kwa sababu tukio lilipotokea nilikuwa sipo.
Lakini baadaye taarifa ulizozipata,
Baadaye taarifa nilizozipata, mtoto alitoka nyumbani kwangu kaenda nyumba ya jirani. Ndo kamkuta yule kaka ananyoosha. Baada ya kunyoosha sikamwambia rudi nyumbani, sio alifanyaje? Mimi hata sielewi tu kwa kweli. Ndo akampiga pasi ya jicho kwa ndani.
Umeona eh? Mama anavyoelezea jinsi mwanae alivyoumizwa na anasema yani jinsi pasi ile ilivyo nani.
Fanya, yani kamfanya hivi afu ikafanya hivi. Kwa moto ukapita hapa. Basi tumekuja Muhimbili Jumatatu, Jumanne sikukuu, Jumatano mwanangu kafanywa operation wa jicho. Majirani sijaona kuja kuuliza, hata kupiga simu tu waniulize.
Ambao wamefanya tukio hilo.
Waniulize hali ya mtoto. Hawajafanya hivyo. Nikasema haina shida, mimi kwanza nimhudumie mwanangu, kinachojiri baadaye. Lakini nina watoto wa dada zangu, ndugu zangu hapo hawajakubali. Sasa kila mtu tukimsimulia sema huyo mtu inabidi afanye nini? Achukuliwe hatua, awekwe ndani kwanza, maendeleo ya mtoto yakishakaa vizuri, afu kitaeleweka nini nitafanya.
Tazama.
Yuko Maturubai. Daktari kasema jicho kalitoa. Kwa utoaji wake aliotoa akamwachia, yani katoa mboni yote ile ndio iliharibika vibaya mno. Kwa kamwachia kidude kidogo sana ambacho yani hata kama akipona jicho alifanyi kazi, haoni tena yani atatumia jicho moja tu.
Maana hujaona.
Mtoto yeye ana mwaka mmoja na miezi 9, atafanya nini nyumbani kwa mtu? Sema kuna watu wengine wanakuaga na ubinafsi, hawatakagi watoto wa majirani kwenda nyumbani kwao. Na ni jirani yangu, nyumba yangu, yeye anatoka kwake, anaenda gengeni, anapita mlangoni kwangu. Yaani bora mimi ningekuwa mpangaji narudi huku na hama.
Roho inaniuma. Yaani hata sielewi nikirudi huku nafanyaje, roho inaniuma vibaya. Kwa hiyo ndio hivyo. Mwanangu kazaliwa vizuri. Bora ingekuwa yani Mungu ndo kampa hichi kilema, lakini hamna binadamu.
Kiukweli mama ana uchungu.
Yeah, na anazungumza kabisa kwa masikitiko makubwa.
Ehe, kiukweli anaumia kama anavyosema, roho inamuuma na inamuuma kweli. Yaani ukimwona unajua mzazi au mtu yoyote lazima roho imuume kwa kitendo hicho ambacho mtoto wake amefanya, kwa sababu ni mdogo. Lakini nikamuuliza unavyomuona hali yake tangu siku ya kwanza mpaka juzi nilivyokutana naye anaendeleaje?
Maendeleo yake sio mabaya sana. Sema tu sura hii ndio inajaa, lakini leo mchana madaktari wamepita, wamemkagua kagua, wakaandika dawa ambazo atakazopewa. Lakini ana maumivu makali sana, yani usiku silali. Analia vibaya mno. Yaani ulivyonipigia simu nilikuwa nimelala pale, naegesha kidogo nipate usingizi. Analia
Hata kenyewe pia usingizi akapati sana.
Hapati usingizi vizuri. Anaongea mpaka ile majuzi mwenyewe kaongea mbele za watu mle ndani mle rodini.
Kasemaje?
Nimemuuliza wazi kwa kama yani homa imetulia na maumivu naona kama ilipungua. Akawa anacheza cheza, nikamuita wazi akaitikia. Nikamuuliza nani kakuchoma moto? Dula huyo kanichoma moto, kanifanya hivi, kaonyeshea kabisa, kanifanya hivi. Mpaka yani wauguzi wenzangu akasema kumbe mtoto anaongea. Nikamwambia yani wewe anaongea, yani ngoja apone huyu mtamsikia, yani anaongea. Umfanyi chochote atasema. Hata kama atakamatwa, ataenda mahakamani, atafungwa, atarudi, macho anayo. Mwanangu mimi jicho ndo basi tena. Nafanyaje ndugu yangu? Alafu tuko jirani. La usiku nalikimbilia mimi kwake. Kwangu mimi ananikimbilia yeye. Tunakufanyaje sasa? Roho inaniuma. Hawajaja hata siku moja. Ndo kwanza walikuja jana, mwanamume alikuja jana saa 10.
Baba.
Babake na wewe mtoto. Wamekuja mpaka odini, kuja pale mimi ndugu zangu wamejaa pale. Wamekuja pale wakajikosha kosha. Babangu akamwambia nyinyi hata msipate shida. Sisi polisi tushaenda, na hata hivyo sasa hivi mimi nipigiwa simu polisi Maturubai, nikitoka huku Muhimbili niende wapi?
Umeona eh? Na kitu kingine ambacho mama anakuwa anakilalamikia ndio hicho, anaona kama hapati ushirikiano, kwa sababu huyu ambaye amemuunguza huyo mtoto ni kijana, ana miaka kama 18, yani kutoka kwa familia ya yule mtoto ambaye amemuumiza huyu mtoto wake yeye, labda wangeshirikiana au vipi?
Ushirikiano wa kupata wapi sasa? Upande wa ule kia mtoto wake.
Ngoja utakuja kumsikia mwenyewe mama akiwa analizungumzia hilo. Kwa hiyo mama ndio hicho ambacho alikuwa analalamika kwamba jamani, basi hata kupata hata ule ushirikiano japo kwa mbali kutoka kwa wazazi wenzie, kwa sababu alofanya hivyo kama nilivyosema kwamba ni kijana wa hiyo nyumba ya jirani ya huyo mama. Yani huyo kijana ana wazazi wake hapo nyumbani anaishi nao.
Kwa sababu tangia ameumia mtoto hajauliza wala hajaja hospitali. Unaona? Kwa walivyokuja pale akakuta ndugu zangu wamejaa, hamna alokubali kwa maelezo. Mimi nitaelewana na mzazi mwenzangu wakati mwanangu yuko hospitali hajapona? Si nitakuwa mwehu mimi? Ndio akaondoka zao. Basi mwanangu basi.
Anajisikia vibaya,
Yaani tangia amepata majeraha haya jicho hili zima haoni.
hajafumbua wala hili jingine hajafumbua, lakini hili huku linaona.
Hajafumbua.
So amesema daktari hawana shida, sema tu hajalifumbua.
Ili huku naona ili huku. Kwa sababu ya unajua tena jicho oga.
Uoga, anaogopa.
Unajua jicho likiuma moja lingine lazima litasaidia. Kwa ndo maana anashindwa kufumbua hilo jicho.
Kwa hajafumbua macho kabisa,
Hajafumbua macho mwanangu.
ila hili nahisi wamemshona.
Kwa ndani. Yaani kashona kwa ndani sababu hivi na nini namweka dawa. Kwa ndani yani ndo waliko kwangua wakashona. Yeye design yake anataka aje pale tuelewane. Sasa tunaelewanaje hospitali? Na kwa nini ameumia mtoto, kwa nini hakutaka kuja kuuliza angalau jamani, kwani imekuwaje? Mimi nimetoka pale nyumbani kama mimi tu na mwanangu mgongoni. Wakati wao wapo. Je, angekuwa wao wangekubali au angejisikiaje?
Na mama anasema bora hata kama vile mtoto wake alikuwa mtundu, basi angechukua hata fimbo angemchapa kama alikuwa ameingia humo ndani, au angeweza sijui kufanyaje, japo vyote vyote kwa mtoto haviwezekani. Kama mwenyewe unajua mzazi jinsi anavyoumia, mwanae jicho limetoka, anasema basi angemuunguza hata mguuni.
Yeah.
Umeelewa eh? Lakini ile kwa sababu anaumia vile mwanae alivyotoa hivyo, vyote sio sawa, unajua kwa mtoto kufanyiwa eh? Lakini kama mzazi yani anazungumza hivyo kwa sababu anaumia sana kuona mwanae jicho tena hana.
Ameshindwa kumchukulia hata fimbo au angalau angechukua hata huo moto angemchoma hata kwenye mguu kuliko ni jichoni. Au angemshika tu mkono akamsogeza huko, kwa kuwa wao nyumba yao hataki watoto wa majirani, angemsukumiza tu nje.
Anaishi na mamake na babake.
Yuko na mamake na baba yake mzazi na wadogo zake wawili. Yaani wao yani hawapendi watoto wa majirani.
Wana kijiduka chao hapo, huyu hapa alikuwa naenda mayai wanaweka karibu tu, huyu akienda nachukua, mimi nalipa. Leo mwanangu amenivunjia jicho, anafanyaje?
Na huyu ukiondoka nyumbani unamwacha na nani?
Huyu siku nilivyoondoka nyumbani nilimwacha na shemeji yake. Nikienda kwenye pilika zangu nikirudi namchukua nampeleka kwa mamake mkubwa Charambe Magengeni pale. Nyamaza mwanangu, nyamaza.
Watoto kama wameona kero jamani.
Wengine hawapendi watoto kabisa tena. Yaani hawapendi watoto, sio kama nakuongopea. Mtoto akienda pale nakwambia anafunga geti. Kwa Mungu nakuapia.
Na pasi ni ya mkaa ilikuwa.
Ya mkaa. Huyu imemchoma pasi. Kule mwishoni kwenye ncha kule.
Imemchoma ndani ya jicho.
Kwa hiyo imeunguza. Sababu silishika moto sana.
Mama wa mtoto.
Mtoto.
Ehe, nikiwa nazungumza naye. Sasa nikafanya jitihada sana za kumtafuta baba wa kijana kwa sababu kijana alikuwa anashikiliwa na jeshi la polisi, lakini kwa taarifa nilizozipata leo asubuhi kwamba yule kijana ameachiwa, amepata dhamana.
Na bado anashikiliwa. Ndio.
Ehe, ameshapata dhamana, ametoka, lakini nikafanya jitihada za kumtafuta baba mzazi wa huyo kijana, sijampata kuweza kuzungumza naye chochote. Jambo huwezi jua, labda inawezekana pia ikawa ni bahati mbaya au inawezekana ikawa kuna chochote. Bado sijafanikiwa kufanya nini kumpata, lakini bado naendelea na jitihada kumpata mama, aidha baba imeshindikana, lakini baba nakutafuta.
Kumpata.
Nafikiri namba yangu ya simu umeiona. Hata mama pia nikimpata tutaweza kuzungumza tuweze kujua huyo kijana imekuwaje mpaka kumuumiza mtoto kiasi hicho, mpaka kutolewa jicho.
Waje.
Na ukiingia baadaye kwenye akaunti yangu ya Instagram ya Geah Habibu utamwona mtoto.
Umeweka pale.
Ehe, utamwona mtoto. Utamweka pale, lakini kiukweli yani mtoto analia, akajisemea mama yake tangu amefika hospitali hata usingizi hajapata. Unajua maumivu mtoto.
Mimi niko navaa viatu vya mtoto, yani husika, kwamba unajiangalia wewe na utu uzima wako, unapo bahati mbaya labda jicho limeingia mchanga, unapokuwa unapata changamoto. Sasa pata picha ya hiyo ambayo unazungumza kuhusiana na pasi ya mkaa.
Acha.
Kwa hiyo unaweza kupata picha gani kwamba ni mazingira yapi huyu mtoto anapitia, ni maumivu gani, mtihani upi ambao mtoto huyu anayapata.
Mtihani anayapata. Na kwa mujibu wa mama anasema kwamba daktari, yani hichi kimboni hichi cheusi tunachokiangalia hichi ndio kilichoungua.
Ndio peke yake
Yani kama ni pasi ndio ilimchoma pale tafu kwenye hii mboni.
pale pale sababu. Sasa unaweza kupata picha kwamba ni maumivu ya aina gani ambayo anapitia huyu mtoto.
Kiukweli mtihani, hata mama yake ana maumivu kiukweli, mama yake anaumia.
Lazima, lazima, lazima gea. Yaani inachosha.
Yeah.
Yani.
Hasa kwa mtoto, kama una mtoto, I say, mzazi unawaza vitu vingi, ndio mtoto na kilema cha kudumu tena.
Yeah.
Anyway, kwa kweli kwa swala hilo polisi na anapata matibabu, hatuwezi kugeuza chochote tena.
Yeah.
Haya natokea tuweze kujifunza kupitia kwa wenzetu kabla hajakukuta wewe. Na ni somo kubwa leo hii tumeweza kujifunza.
Kabisa. Kulipata.
Labda tujaribu kuangalia tu mwendelezo wa haya, kwa maana kwamba maisha hayawezi kusimama eti kisa mtoto ana jicho.
Yeah.
Ni imani ya kwamba Mungu atafungua milango mingine na maisha yatafanya nini? Yatakwenda.
Yataendelea.
Yataendelea.
Yes.
Yataendelea, lakini pia vile vile tujaribu tu kuangalia watoto wetu kwenye nyumba za watu pia. Hilo na lenyewe muhimu. Kama sasa da. Ndio hivyo, lakini kama unaweza mzuie tu.